Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye amenifanya mpaka leo nipo. Basi wote tuseme alhamdulillah kwa kupata fursa hii. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo linalohusiana na namna unaweza kufungua kifungo katika mwili wako ama kuifungua nyota yako. Kama unaona nyota yako kidogo imekuwa imefubaa ama fubavu na baadhi ya mambo hauwezi kufanya, nyota haiwezi kusapoti, basi leo nimekuja na njia rahisi, njia ya shoti ambayo ukiifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakusaidia kufungua nyota yako kabisa. Na tafuta mayai matatu, mayai safi ya kienyeji matatu, kisha andika shikiri hizi ninazokuandikia hapa katika mayai yako, zikiwa ni hizi. Andika shikiri hizi, andika kila yai moja, andika mara saba, mara saba. Kila yai moja andika shikiri hizi mara saba. Na ukishamaliza kuandika shikiri hizi mara saba katika kila yai, basi lakini inabidi utumie zafarani, utumie zafarani kuandika, ili mradi wino huu tunakusudia utoke katika sehemu husika. Kwa hiyo utatumia mayai haya matatu ambayo utakuwa umeandika hizi shikiri. Basi katika kila yai moja utakwenda kukoga mara moja katika ndoo ya maji. Kwa hiyo utachukua ndoo ya maji utaandaa. Kwa hiyo kwa siku utakoga mara tatu dawa hii. Utachukua yai moja utachanganya na maji, utakwenda utakoga. Utachukua na yai la pili utachanganya katika ndoo ya maji, utakwenda utakoga wino huo na yai likiwa lipo katika ndoo ile ile. Mara ya tatu utachukua lile yai la tatu ambalo lipo lina rangi zake, utalichanganya katika yale maji, utakwenda utakoga katika ndoo hiyo ya maji. Kisha mayai yale matatu ambayo utakuwa umeshamaliza kuyakogea yatakuwa ni mayai ambayo tayari hayana maandishi. Utatafuta majalala matatu ama sehemu wanazotupa watu takataka, sehemu ambazo zinatupwa takataka, utatafuta sehemu hizo tatu. Kwa hiyo utakwenda sehemu ya kwanza na yai la mwanzo utakwenda utatupa. Utachukua yai la pili, utakwenda sehemu nyingine tena, yai hilo utalitupa. Utakwenda sehemu ya tatu na yai hilo utatupa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi utakapokuwa umeshamaliza mayai yote hayo matatu, wewe rejea nyumbani, basi subiri rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu akipenda, basi vifungo hivyo vitakuwa vimefunguka, na kama kuna mambo yalikuwa ni mazito kwako, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waweza kuta mambo hayo yakawa ni mepesi kabisa kwa kutumia shikiri hizi. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.